So ni vile nilikuwa nakwambia tu, as in life, two things: God above you and yourself down here.
Yeah. Okay. Okay.
The world is so unfair to the sons and daughters of the poor people. You must struggle and avoid negative feedbacks. You know, people who don't want to see you grow, people who feel that the next step that you're going to take will not bear any fruits. If you look at my journey from the media to where I am, I've survived on a lot of issues.
Yeah.
I've been told, oh, you know, you can't do this. But again, it's just the power and the dedication that you have in your heart that will tell you you can do it. If you look at the children of lesser God, the poor people, is like, well, the moment you give them a negative, you give them a negative feedback, they feel that it can't be done.
Yeah.
So mimi nakuadvise tu kama ndugu yako, hii dunia kila mtu anapita, hakuna bora zaidi ya mwingine. Sisi sote mbele ya Mungu ni sawa, whether you are poor, rich, kaburi ni futi 6 na hukumu itatolewa na Mwenyezi Mungu. Hukumu ya dunia is si fair. Sometimes inakumaliza, sometimes unadhulumiwa, sometimes unapata haki, lakini stand for what is yours, stand for right. Mimi nasemaga ukiwa on the right side of history, you don't fear. People will abuse you, watu watakutukana wakupatie majina nini, but they don't know you.
Yeah.
People will praise you, but they still don't know you. How many people abuse you every day on daily basis, on social media, everywhere, but hawakujui.
Yeah.
They've never sat down with you. You've never taken tea with them or coffee or even taken lunch with them.
Yeah.
You've not gone with them to the same school. So they don't know, they know nothing about you. Same as those who are praising you. Sema wewe ni mzuri, but pia hawakujui. Wewe tenda wema, nenda zako. Those busy body who like abusing people nini, don't ati unaenda unasikia watu wameongea kukuhusu unataka kufa. No.
Yeah.
As long as Mungu anajua ile kitu unafanya ni ya haki, wewe fanya, wachana na binadamu.
Yeah.
Binadamu ni mbolea, sisi wote ni mbolea. Tukifa tutazikwa, tunakuwa mbolea. So if you want to thrive in your career, wewe naona uko kwenye media, don't give up.
Yeah.
Don't be afraid. Forget the big names that you see in the media industry, unaanza kupanic.
Yeah.
You can come, fight for your space and be somebody in this country. So the same thing here in Mombasa. Mimi naambia vijana, watoto wa maskini, tusiogope hawa watu. Don't be afraid of the status quo. If your game plan kufika mahali fulani ni upitie panya route ama utumie straight way, use it mpaka ufike upate kile unataka. As long as unafanya haki, haudhulumu mtu wala haumizi mtu. So and you see the moment you are free, your conscience is clean, huna dhambi na mtu, huna kitu yote na mtu, you feel free.
Yeah.
You can drive alone. You see, I don't need securities to drive it. It's only me and you.
Yeah.
Tuna drive alone, naingia mtaani, naongea na watu pole pole, tunapiga story, gumzo, and life goes on. Why will you be guarded by 100 people ati unaenda kwa kutembelea watu wako kuwasalimia? No. It's because mimi sina deni ya mtu.
True.
Sijaibia mtu, sijadhulumu mtu. I just do my job. My time comes, kama Mungu ameandika riziki yako ni miaka 20 ama 10, imeandikwa. We cannot change that. We don't know even about tomorrow. It's only God who knows. So tenda wema, nenda.
So yani, basically the journey is not that easy for everyone.
The journey is not that easy. The journey is not for the cowards. The journey is for the real, real men and women. Mambo ya ati wewe kushtuliwa tu, unashtuka, then you'll never go anywhere.
Yeah.
You are a coward. You cannot fight for your space. And believe. You know, hope is the last thing that you can lose. Eh?
Yeah.
Lazima uwe na hope katika maisha yako. Lazima useme mimi ile gari nitainunua, Mungu akijalia, nitafanya bidii mpaka niipate. Mimi katika miaka 10 ijayo, Mungu akinipa uhai, nitahakikisha nimejengea mamangu nyumba ama nimejijengea nyumba ama nimeoa, nimepata watoto, nimewapeleka shule na najisaidia.
Yeah.
That goal. Without a goal, unakaa tu barazani, unakula miraa, ndoto za ajabu, oya tusaidie. No, wake up, wake up and fight for your space. Sometimes mtu anaweza kupatia appointment more than 100 times until you give up. But there is one appointment that you will get and it opens doors for you. So si nini, I went round before niingie KTN 6 years, nagonga mlango ya Nation, basically all the media houses in Kenya.
Yeah.
But the moment Mungu alinifungulia mlango hivi, I proved the point that I was the right guy for that job.
Yeah.
Then I came to be a member of parliament. I still refused the status quo. Wakisema wanataka kuweka mtu wao hivi na hivi. I refused. The child of a lesser God. Nilisimama na nikaambia watu, bana, tunaweza hii kitu, safari tunaweza. Na tumetoboa, tumetoboa. Mungu akijalia 2022, I want to see the entire country fielding young people. Watoto wa maskini wapiganie ballot. Go MCA bana, enda MP, enda governor, enda senator. Kwani hii kiti imeandikiwa matajiri? Go and take it and then feed the poor. Yeah, nenda tuchukue kwa matajiri turudishe kwa maskini. That is the only way. Bila hivyo bana, ati oh, wajua wale wana pesa, wana pesa lakini hawana imani, wana pesa hawana Mungu, wana pesa hawana utu. Sisi hatuna pesa, tuna utu, tuna mapenzi, na hiyo ndio tunataka tulete kwa wananchi, tuunganishe wananchi. So that's the only thing you can do, my brother. Hapana ogopa, hii Kenya si ya mtu fulani ati ni ya huyu na huyu na wengine si nini. Hapana. Katiba ni ya kila Mkenya. The space is for each and every Kenyan. Hakuna ati wewe ni mtu wa nani wa nani. No. Sisi sote mbele ya Mungu we are equal. So hapana ogopa kitu bana. If you want to be the president of this country, you can be. If you want to be the governor, you can be. Come what may. It's God above you and yourself down here. Mimi I normally say God above me. Up there there is God, down here there is Mohamed Ali. Hakuna kitu ingine unaweza niambia ati oh sijui nini, babako sijui ndio ana own company fulani, sijui ndugu yako ndio ana lead operation fulani. Ah, hizo vitu huwezi niambia bana. Kama babako ni tajiri, ni babako ni tajiri na tajiri ni kwenyu.
Okay.
Lakini si kwa barabara uniambie vile nisifai kupeleka gari on this side because babako ni tajiri. Hapana. Kwa sheria sisi wote ni sawa. Wewe kaa na utajiri yako, lakini ideology yetu ni tofauti. And that is the fear in Mombasa because a lot of young people wanaona kama watu wale wana pesa ndio wana nguvu na sauti. Eti ukiona mtu uone mtu kwa barabara ameshuka ni mtoto wa tajiri ama ni tajiri, kila mtu anasimama, tunakuwa kama slaves. Tunasimama, oh, vipi? Hapana shekhe, hapana, hapana. Look at him, admire him and be better than him. Yeah. And then once you are there, help the poor. We shall be judged by our legacy. The schools that we've built for our children, the roads that we have built, the water that we are providing. Yeah, you see the scholarship that we are doing, the jobs that we are creating for our children within our constituency. These are the things that will be judged against us. These are the things that will be left as our legacy. Wewe unaona mwenzako ana drive, you want to drive by force. Unataka kuiba, uue mtu, upate pesa haraka, uanze kudrive. No, nyota ya ule na yako si sawa, riziki ya ule na yako si sawa. Kila mtu ana nyota yake. Ata drive, hata sisi tulizaliwa hatuna magari. We've never nini, tulikuwa tunaenda na baskeli size 24 ile mamba black. Tulikuwa tunapeleka bike tu tukiangalia gari unasema one day Mungu akijalia nitakuwa na gari. Hivyo pole pole, lakini si unasema Mungu akijalia nitanunua nyumba na hufanyi kazi. Unakaa barazani unakunywa kahawa, kaimati na miraa. Mungu atanijalia na mimi nafanya bidii. Then you'll get it. Pia pressure. Siku hizi kila kitu ni simu, Facebook, kutukanana. Wewe unatukana mtu hata hajui mambo matusi unazungumzia ni nini. Wewe utasongwa na chuki. By the way, I don't read those things. I don't read. Wewe say what you want to say, it's your space. Development record yako weka. Advise people if you can. Move on with your life. Hatred is what is killing us Kenyans. Chuki. Vijana umri yangu tuko na chuki against each other. Mwenzako akienda juu kidogo, oh mbona amenona, oh mbona anakonda. Yaani ukinona ni dhambi, ukikonda ni dhambi.
Kwenda dhambi.
So it's hatred, too much hatred. Chuki mingi sana. But it doesn't help. Stop hating on your friends. Start working. Unaambiwa tembea na rafiki mwenye anafanya mambo mazuri.
Mazuri.
If you are a businessman, I want to follow you where nijue ni nini unafanya so that I learn from you.
True.
Ukitembea na mwizi utakuwa mwizi.
Utakuwa mwizi.
Ukitembea na mtu wa starehe utakuwa mtu wa starehe. Ukitembea na msomi utakuwa msomi. That's it, that's life. Youth in Mombasa, amkeni.
Thank you so much.
So karibu bana. Sasa mimi nataka kwenda kulala nyumbani.
Ni curfew time 6:19. I only have like 40 minutes.
Wow.
Wacha ni drive too slowly pole peke yangu sasa. You are my bodyguard sasa, umeshuka. So I'm alone sasa.
Be careful.
Ni mimi na Mungu sasa.
Be careful.
Eh. Cheers, man.
Wow.
Ah.